Simama hivyo, nitaomba tusome Psalms 118 verses 13, alafu tuendelee na ujumbe wetu wa siku ya leo. Biblia inasema ya kwamba ulinisukuma sana ili nianguke. Punguzie sauti kidogo. Ulinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana akanisaidia. Haleluya, haleluya. Tuko na so many evil forces ambazo zinatupush tuanguke, zinatupush to the wrong direction. Unajua kuna kuwaga na nguvu zisizoonekana zinaweza zikakusukuma kimaisha ukatoka kwa njia, zinakusukuma, zinakuforce ukapata ya kwamba ulikuwa unaenda na mwelekeo mzuri, ulikuwa unaenda vizuri, ukajipata umependuliwa mwelekeo wako. Tuko na nguvu za kusukuma watu mahali pabaya. Kuna vitu vingi tunajipata tuko ndani na hatukuwa tunataka. And that's why nilikuambia chochote kinatendeka kwa maisha yako lazima ukuwe uko na uwezo wa kuwajibika. Kama hauwezi ajibika, then these are evil forces in your life. Anything that is happening in your life, kwa sababu it's your life. It's your life. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna kitu inapaswa kutendekea mwili wangu, maisha yangu, na niwe eti siwezi nikaelezea. Napaswa niwe nielezee kulikuwa hivi, kukakuwa hivi, kukakuwa. Itakuwa ninaishi maisha mabaya sana kama kuna baadhi ya vitu vinanitendekeaga na siwezi nikaelezea. Biashara yako iliendaje? Sijui. Pesa yenye ulikuwa nayo imeendaje? Sijui. Kumefanyikaje umekuwa mgonjwa? Sijui. Mimi nilijipata mgonjwa. Mimi nilijipata hivi pasta. Pasta sikukuaga hivi. Pasta nilikuwa ninaomba, nimejipata siombi. Hii inakupatia mwelekeo ya kwamba kuna nguvu ambazo husukuma watu waanguke mahala pabaya. Kuna watu walisukumwa wakajipata ndani ya magonjwa tap. Wameishi miaka na miaka wako ndani ya magonjwa. Ukiwauliza vile kulienda mpaka wakajipata hapo, hawawezi wakakuelezea. Hawawezi wakaelezea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunapaswa kuelewa ya kwamba kuna nguvu za kusukuma watu vibaya. Kwani Matthew chapter 4 ni nini ilikuwa inafanyika? Ilikuwa tu ni nguvu mbaya, ilikuwa inasukuma Yesu pabaya. Ilikuwa inasukuma Yesu amwabudu, aabudu shetani. Ilikuwa inasukuma Yesu awache kufanya kenye anapaswa kufanya. Na unaona vile ukisoma Matthew chapter 4, vile unaona shetani anapambana na Yesu, because unafaa kuelewa ya kwamba shetani is a force. Hivyo ndizo zipo. Unapata ya kwamba uko na nia nzuri, uko na mambo mazuri, inakuja, inaanza kukupush kwa njia mbaya. Kwa shamba la Edeni ni nini ilifanyika? Ni nguvu ilimpush akajipata anafanya kenye alikuwa astahili kufanya, anakula kenye alikuwa hapaswi kukula. Na mara nyingi wapendwa, tunajipata kwa vitu vingine ambavyo tukuwa tunastahili kukua. But nataka tukiri maandiko inasema ulinisukuma sana. Kwa hivyo wapendwa, kusukumwa iko. Na nilikuambia kuokoka hakutuepushi na mambo mengine. Ndio kwanza kunasababisha tunakuwa wa kutafutwa sana. Sasa haisemi hapa hautasukumwa, inasema ulinisukuma. Wapendwa, tunasukumwa. Bwana asifiwe. Tunafanya nini? Tunasukumwa. Na tunasukumwa ili mahali tumesimama vizuri tuanguke, ili mahali tunaenda vizuri ili tuanguke. But Biblia inamalizia inasema, lakini Bwana akanisaidia. Hili ni ombi ambalo unaliomba na kutangaza ya kwamba kila nguvu za kunisukuma, my God is ready to save me. Na kuambia kila mara Mungu anakuwaka tayari kuokoa maisha yako. Do you know what you need to do? Unahitaji tu usome andiko hili na uamini na useme na uishi hiyo maisha. Nguvu yoyote itapatikana kunisukuma, Mungu ataniokoa.
Mungu ataniokoa. Kwa sababu haituepushi na kusukumwa. Haituepushi na kusukumwa. Kusukumwa tutafanya nini? Tutasukumwa, lakini kuanguka hatutaanguka. Kwa sababu gani? Si maombi yetu itatuokoa, sio nini, Mungu atatuokoa. Unajua kuna vitu vingine hauombi, kuna vitu vingine haufanyi chochote, Mungu tu anakuwaga tayari kukuokoa kwa sababu wewe ni mwana wake. Mungu tu anakuwaga tayari kukuokoa kwa sababu yeye ni mwana, wewe ni mwana wake. Kwa hivyo andiko kama hili unahitaji kujenga imani yako kabisa kwa andiko hili, ya kwamba powers yoyote, maybe kuna powers zinakusukuma saa hii, lazima uanze kukiri na useme Bwana ananiokoa, Bwana ananiokoa. Saa zingine hata si kuomba tutaomba, saa zingine ni kurepeat za repeat your scripture. Saa zingine si kufunga macho, nitafunga macho niende mbele za Bwana nipige magoti niombe. Saa zingine nitasimama niseme, lakini Bwana ataniokoa. Tunakusukuma, sawa, mnanisukuma, lakini Bwana ataniokoa. Tunakusukuma ufutwe kazi, ni sawa, lakini Bwana ataniokoa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uinue mikono yako juu, nataka ufungue kinywa chako ukiri, lakini Bwana ataniokoa, lakini Bwana ananiokoa, lakini Bwana ataniokoa. Kumaanisha ya kwamba malengo ya kusukumwa kwako uanguke, hautaanguka. Ndio watafanikiwa kukusukuma, watafanikiwa kukusukuma, lakini hawatafanikiwa kukuangusha. Watafanikiwa kukusukuma, lakini hawatafanikiwa kukuangusha. Watafanikiwa kukusukuma, lakini hawatafanikiwa kukuangusha. Natangaza katika anga ya maisha yako ya kwamba maadui zako wasiokutaka, wanaokuwazia mabaya, watakusukuma, lakini hawatafanikiwa kukuangusha, kwa maana Bwana atakuokoa, kwa maana Bwana ataniokoa. Kama kuna mtu anasukuma sasa hivi, ninakiri neno la Bwana juu yako ya kwamba Bwana akuokoe, Bwana akuokoe, Bwana akuokoe, Bwana akuokoe, Bwana akuokoe, Bwana okoe chumba yako, Bwana okoe njia zako, Bwana okoe vitu vyako. Nasema Bwana akuokoe.
Kwa jina la Yesu. Baba, okoa ndoa zangu kwa jina la Yesu. Baba, okoa wananitoa, lakini unaniokoa kwa jina la Yesu. Na sitaanguka kwa jina la Yesu.
I love you, Lord. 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 Asante Bwana Yesu, asante Mfalme wa amani. Najua Bwana ako tayari kutuokoa. Kuna mambo Mungu hatawahi ruhusu yatendeke kwa maisha yako, kwa sababu kila mara yuko tayari kukuokoa. Ninasimama kukiri neno hili juu ya maisha yako. Bwana akuokoe, Bwana akuokoe, Bwana akuokoe. Moyo wako uwe na amani, Bwana akuokoe. Mkombozi wako anaishi, kazi yake ni kukukomboa. Asante Mungu wa baraka, kwa jina la Yesu tunakiri na kuamini, sema amen. Amen. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu. Kufikia mpaka hapo.
Umebarikiwa sana katika jina la Yesu. Kabla tujaendelea, nichukue nafasi kukukaribisha katika ibada yetu ya Jumapili. Unaweza pata nafasi ya kuketi. Jumapili tunaendelea kuongea kuhusu giving is an act of faith. And let me tell you, it's a powerful sermon. It's a powerful sermon. Powerful, powerful, powerful. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni vizuri sana ukuwe na elimu hii. What we are doing, tunafanya ni kujenga imani yako ama kuweka msingi wa imani kuhusu kutoa. Maana kanisani kuna husiana na kutoa sana, na pia mtu ambaye ameokoka anapaswa kuhusika kwa kutoa sana, si kanisani peke yake, kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri uwe na msingi ya kwamba ninatoa kwa sababu ninaamini. Ukifanya vitu vya Mungu kwa sababu unaamini, hakuna discouragement itawahi kusababisha uache kufanya. Hakuna kitu. Kuna mimi upande wangu kama Simiyu namtumikia Mungu kwa sababu ye mwenyewe ndiye aliniita na akaniambia ni msafi. So nobody in this world can discourage me to serve God na niwache. Haiwezekani hata kidogo, kwa sababu already msingi wangu wa kutumikia Mungu ni yeye aliniambia na ni Mungu aliniongelesha, si watu walikaa chini wakaniita, si watu walikaa chini wakasema unaweza kuwa pastor mzuri, ni Mungu. Sasa hiyo ndio imani yangu iko hapo. Hakuna mtu yoyote anaweza kanivunja moyo. Alafu wiki ijayo, wacha nikuambie, kuna somo ambalo tumepata out of what we are learning this week. Kuna somo ya maana sana, very important, ambayo nitaanza kufunza wiki ijayo. Tutakuwa tukiomba because kuna vitu nilifunza sijui ni lini hapa, zikawa hiyo ni somo tofauti. Number one, sisi ni roho. Sisi ni nini? Ni roho. Tunaamini sana sisi ni mwili kwa sababu tunaona mwili sana. Wiki ijayo nataka nikuchochee kwa njia ya kukufunza wewe ni roho. Na mimi nataka uamini sana kwa line, mimi ni roho. Mimi sitaki uamini kwa kusema mimi ni mwili. Nataka uamini line ya kusema mimi ni roho. Kenya mnaona kwa mwili na hii ingine ni matokeo ya vile mimi nilivyo. Alafu namba 2, nataka pia nikujengee imani. Tuko katika ulimwengu wa roho. Tuko katika ulimwengu wa roho. Na ninataka nikufunze nikuambie, maombi zote huwa tunaomba tunafaa kuombea katika ulimwengu wa roho. Hatufai kuombea katika ulimwengu wa kihalisi. Bwana asifiwe. Na hapa kuna ufunuo mkubwa, ukipata it will change your life. Utaelewa jinsi ya kufanya vitu ya Mungu, jinsi ya kudili na Mungu. Utaelewa tu ni katika ulimwengu wa roho, si katika ulimwengu wa kihalisi. Number 3, kwa sababu tuko roho, sisi ni roho na tuko katika ulimwengu wa roho, basi tuko na macho ya kiroho na tuko na masikio ya kiroho na tuko na hisia ya kiroho. Vitu ngapi? Tatu. Nisikilize, hii itabariki maisha yako. Hiyo ni kumaanisha kwamba uko na uwezo wa kuona kiroho, uko na uwezo wa kusikia kiroho na uko na uwezo wa kuhisi kiroho. Alafu maswali utajiuliza hapa ni kwa nini hauoni chochote na ni kwa nini hausikii chochote? Geuka mwenzako muulize, kwa nini huoni chochote? Kwa nini husikii chochote? Amen. Kwa nini hauoni chochote? Kwa nini hausikii chochote? Na kwa nini hauhisi chochote? Sasa hiyo ndio problem tutajaribu kutoa hiyo. Alafu nikuambie katika jina la Yesu, si lazima uwe na gift ndio huo. Nitakufunza vitu nyingi watu wanaonaga wanakuambia Mungu ananionyesha, Mungu ananionyesha. Hakuna Mungu anakuaga anamuonyesha. Vitu zingine nyingi unaona kwa sababu wewe uko kiroho. Na ukiwa kiroho na uko na macho ya kiroho utaona. Na ukiona imaanishi uko na kipawa, inamaanisha umejitambua vizuri katika roho. Tafadhali usikose hii ujumbe wiki ijayo. Hii itakusaidia katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Bado tunaendelea kupigana na nguvu za uchawi ambazo zinatumika kuattack nayo maisha yetu, kuattack nayo familia zetu ama vitu zetu.
Na tunazidi kuangalia utajuaje ya kwamba there is an attack. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilisema ya kwamba unapaswa kukuwa sensitive in the spirit. Na ndio maana tutajifunza hilo somo next week. Wewe kukuwa sensitive in the spirit, hautakuwa sensitive kwa mambo ya Mungu peke yake. When you find yourself you are now sensitive kwa mambo ya kimungu, ujue pia katika ulimwengu wa kiroho wewe ni dangerous. Hata ukiwa hapa, mchawi akitaka kufanya chochote, afanye chochote, tayari utaipata, kwa sababu katika roho uko alert. Bwana Yesu asifiwe. Inakuwa rahisi kujua. Mara nyingi spirit zetu huweza kudetect there is an attack, kuna kitu ambayo si sawa, lakini mara nyingi tunakosa kuelewa ni roho inaona kenye kionekana. Mpendwa, ni vizuri ujifunze, mwili yako itaona kenye inaonekana. Kwa hivyo mwizi akija na kisu, mwili yako itamuona. Mwizi wa kiroho akija na kisu, ni roho yako itaona, si mwili yako itaona. Sijui kama nanielewa, sijui kama nanielewa. Chochote cha kimwili kikitendeka, mwili yako itaona, kwa sababu ni cha kimwili, mwili yako itaona. Na chochote kisichoonekana kikitendeka kinyume na wewe, ulichonacho kisichoonekana ni cha kuona kisichoonekana. Aha. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Ukiatakiwa katika ulimwengu wa roho, ukiatakiwa na adui asiyeonekana, kumbuka kuna sehemu ya mwili yako isiyoonekana. Kumbuka kuna sehemu ya mwili yako isiyoonekana ambayo iko na uwezo ya kuona adui pia asiyeonekana. Sasa lazima ukuwe mwangalifu wakati kisichoonekana ndani yako kimeweza kuona kisichoonekana ambacho kimekuja kukuvamia. Unapata ya kwamba vile unahisi yaani unahisi siku sawa, unaona hapana, lakini hauwezi elezea. Hiyo inakuambia nini? Asiyeonekana amemuona asiyeonekana. Nikasema unapata unaingia kwa nyumba yako, lakini unahisi kuna kitu ambao si sawa, kuna uwepo ambao si sawa, unahisi kana kwamba kuna mtu. Sometimes unaweza hisi sasa kuna mtu ako kwa kona, mpaka hata zingine ukilala unaamuka. Umekutendekea kitu kama hiyo, unapata mpaka unaamuka kabisa, maana unaona kabisa kuna mtu. Kumbuka wakati umelala, spirit yako iliona, spirit yako ilisense, lakini body yako ikaamuka. Wewe ukafikiria ilikuwa ni mambo ya kimwili, na ndio maana uliamka ukiangalia mahali ulikuwa unaona na roho. Na kenye kinakusababisha usichukulie makini ni kwa sababu ulipoamuka uliangalia na macho ya kimwili na haukuona chochote. Sijui kama unaelewa mahali shida yetu inakujia. Tunaona na roho, na roho imeona kabisa kuna mtu. Roho yako imedetect kuna mtu pale, na imeona kabisa, na unaona kuna mtu amevaa black amesimama hapo, ama unaona there is an angel, kuna mtu amevaa white. Lakini shida, unaamka na mwili kuthibitisha. Nafikiri ni hivyo tunafanya. Unaamka na mwili kuvaa nini? Kuthibitisha kama ni ukweli. Alafu ukitokezea na mwili unapata ni uongo. Mwili itakwambiaje? Ng'o, hakuna kitu. Na ndio maana leo nimekuja kusema tuache kuangalia vitu vya kiroho na mwili. Tuache kuchukulia vita vya kiroho na kimwili, maana katika mwili itakwambia hakuna shida yoyote, hakuna kitu. Narudia tena, katika mwili itakuambia hakuna shida, kwa sababu unatafuta kujudge vitu ya kiroho ukitumia mwili, na siku zote mwili haitaona chochote. Siku zote mwili haitaona chochote.
Yenye roho imeona ni ya roho. So, ijaji na roho, usijaji na mwili. Mara nyingi unalala, unapata mlango inafunguliwa na ni wewe uko peke yako. Na kabisa unasikia mlango inafunguliwa. Lakini ni nani alisikia? Ni your spirit. Unaenda kwa mlango kujaji na nini? Na mwili, unapata hakuna kitu. Hiyo ndio imempatia adui mileage kwa maisha yetu. Maana roho imeona. Badala sasa uchukulie hatua ya kujua ya kwamba roho imeona kuna mtu wako hapa. Kuna mtu amekuja kuwataka. Kuna uwepo usiokuwa sawa. Lakini sasa tunaenda kwa kotini. Kotini yenye tunaenda ni ya kimwili. Tunaenda uliza mwili mambo ya roho. Mwili nasema muache mchezo, hakuna chochote hapo. Na mwili kishaamua hakuna kitu, tunafanya aje? Hiyo story tunawachana nayo. Lakini somehow unapata inakudisturb katika roho. Unapata bado roho inakusukumia, kuna kitu niliona. Kuna kitu niliona. Nimetuma nikuambie kuanzia leo, roho ikiona, chukua hatua ya kiroho. Na roho ikiona hahitaji mwili iapprove. But mwili ikiona, roho inaweza approve. Bwana asifiwe. Na hivyo ndivyo unapata unashambuliwa, lakini unakosa kutilia nini? Maanani. Na ndio maana nikasema toa jina ndoto, maana tukitumia jina ndoto tunaileta kimwili sana. Unapata katika kupitia ndoto unavamiwa kabisa na unapigwa kabisa, lakini unakuja kuitafuta kwa mwili. Ni wapi hapo naweza kuwa mimi nilikuwako? Na hii mwezi mimi sijaenda mahali kwa harusi. Ni wapi hapo nilikuwa nakula? Mimi hakuna mahali nimeenda kwa kukula. Na hata hakuna harusi iko mbele. Unajaji na hiyo ni mandoto tu za kawaida. Kwa sababu kila mara tukiona katika roho tunakuja kumuuliza mwili, ni ukweli ama ni uongo? Iko kitu ama hakuna? Maana hiyo inatuambia ya kwamba tunaamini sana sisi ni mwili, hatuamini sisi ni roho. Tunaamini sana sisi ni mwili kwa sababu angalia, tunamwamini mwili sana, tunaamini mawazo ya mwili sana, ituamulie mambo ya roho. Leo nimekuja kukuambia katika jina la Yesu, usiamini katika mwili. Usiweke matumaini yako katika mwili. Na mambo ya roho usiruhusu mwili ikuambie ni ukweli ama ni uongo. That's why roho, katika roho utaona biashara yangu inapanuka. Biashara yangu. Lakini ukiamka asubuhi uende kwa kazi yako, ukikumbuka zile madeni uko nazo, ukikumbuka vile kumekauka, unaambia roho, mimi sijaona kitu kama hiyo na wala hakuna hata dalili ya kitu kama. Wapendwa, mambo ya roho ibaki kuwa ya roho na mambo ya mwili ibaki kuwa ya mwili. Narudia tena, mambo ya roho ibaki kuwa ya roho na mambo ya mwili ibaki kuwa ya mwili. So nataka utilie mkazo when your spirit imeweza kuona kuna attack. When your spirit yako imeanza kukujulisha kuna kitu ambao si sawa, jifunze kutilia hiyo mkazo. Hizi zinakuwaga ni attacks za uchawi. Bwana Yesu asifiwe. Haujaona filamu za Nigeria? Unajua mimi huwa ninachagua filamu za kuangalia, especially zile zinahusiana na mambo na church na mambo na ushetani, maana zinanipeaga some practical things ya vile kunatendekaga wakati naomba, na inani encourage katika prayers yangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaona kila kitu kuna vile inaanzaga. Unaona mtu akiendea mtu kwa uganga, the more kuna kitu wanafanya fanya hivyo, unampata ya kwamba huyu amepatikana akilala, anaona. Anaona ani nani ananiendea kwa waganga. Sasa hiyo kuna mtu kwa waganga anauliza nani? Mwili. Kuuliza marafiki zako ni nani unaulizaga? Unauliza mwili. Jana niliota kuna mtu ananiendea kwa uganga. Niliota hivi na hivi na hivi. Unauliza watu wenye hata hawaelewi ndoto za aina hizo. Ah, wewe enda huko na ndoto zako. Na sasa hiyo your spirit imeona. Alafu unakosa kuitilia maanani. Jamaa anafanya vitu zake anamaliza mara moja, pap, ataki na kupata mahali uliko na unaingia kwa shida mara moja.
Mambo ya kuitwa, we need to be sensitive in the spirit. Unaonaga wakati mtu ameingia kwa cult fulani, wakati mtu ameingia kwa ushetani fulani, wakati wameamua kuja kumchukua. Si wewe mnaona vile wanakuja kumchukua? Hawamchukui mchana, wanamchukua usiku. We need to be sensitive. Hii majina yako naitagwa usiku, ni nani anakuitaka? Because mtu akiwa kwa uchawi, mtu akiwa na kuharibu, tunasema wanatumia nini? Majina. So watakuita. Watakuita. Na mara nyingi tunaitikia mpaka sauti ambayo hatufai kuitikia. Unapata watu wanakuja usiku, wanakuja katika roho, wanazingira ule mtu na wanaanza kuita jina yake wakifanyaga vitu zao. Wanaanza kuita jina yake wakifanyaga vitu zao. Wanaanza kuita jina zake wakimfanyaga vitu zao. Alafu mwishoni nini inafanyika? Unaona kuna kitu inatoka kwa mwili yake. Image kama yake kabisa inatoka kwa mwili yake. Yeye rasmi anatoka, wanaenda na yeye, unabaki na mwili. Unakumbuka Sauli? Unakumbuka Sauli? Sauli alifanya aje? Wakati kilimumania kikamuharibikia, Sauli alifanya aje? Aliambiwa kuna mchawi. Ambia kuna mchawi hapo wanafanya kazi. Na Sauli akaenda kwa mchawi. Alimwambia aje? Nataka uniitie mtu mwenye atakupatia jina yake. Sema nguvu ya jina. Sema jina ya nguvu. Peter, mimi naitwa Peter. Hata uite Peter mara 50, hakuna kitu utanifanya naye. Hata uende kwa shetani uite Peter, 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 Peter has no power in my life. Kwa lugha nyingine, Peter ni jina ya kizungu. Mbaya sana, tupasi kukuwa na hiyo majina. Napaswa kukuwa na jina zetu. Peter ni jina ya kizungu. Wapendwa, ndio tutoke chini ya ukoloni ya wazungu. Tuko na vitu mingi tunafaa kufanya. Tuko na vitu nyingi, tu change dola, tutoe dola yao, tutoe ma English zao, tu change education, na tena tukujikujie tuseme pia hata majina walitupea zao. Hao watu walitushika kila mahali, turudishie majina zao, tuko na kazi kubwa. Peter tunasemaga ni jina ya kizungu, ama Peter tunasemaga ni jina ya nini? Ya ubatizo. So jina Peter haina nguvu kwa maisha yangu, na hauwezi ukaniroga na jina ya kimombo. Maana nikikwambia naitwa Peter, unaona nini? Kuna kitu na ukiangalia unaona? Hakuna. Lakini nikuja nikwambie mimi naitwa Simiyu, kuna vitu kadhaa unaona. Number 1, huyu jamani Mluya. Sijakwambia mimi ni Mluya, nimekuambia jina. Tayari nakwambia huyu jamani Mluya. Tayari nakwambia kwa Waluya huyu ni Mbukusu, hii jina Simiyu ni Wabukusu. Inaenda zaidi nakwambia huyu jamaa ametoka Western, sio Central. Mtu tu ajitambulishe kwa jina, imeniambia unatoka wapi. Na nitaifuatilia, itaniambia mpaka ukoo. Nitafuatilia hiyo jina nisikie ni ya ukoo gani. Na nitaenda mpaka utanipata kwenyu nyumbani. Na nimetumia nini? Jina. So jina ni kama ku Google Map. Nikiandika chochote kwa Google Map, itafanya nini? Unaona inafanya, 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 inaiskani, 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 inaiskani mpaka inakuletea hapo peke yake. That's how uchawi unatumika na jina yako. Kwa kukuita na jina, kwa kukuita na jina inakulocate mahali uliko. Hiyo inakuskani, inakutafuta, inakutafuta mpaka inakupata. Imagine Sauli alienda na jina, akaambia mchawi, jina yenye nitakupatia nataka uite huyo mtu. Maana sauti yale kwa anajua kwa jina unaweza ita mtu na akakuja. Inua mkono juu, sema kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Kila mahali wamewahi leta na nikaapia, ninatoka kwa jina la Yesu, ninatoka kwa jina la Yesu, ninatoka kwa jina la Yesu. Na kuanzia leo ninaamuka kiroho katika. Ndio unapata ya kwamba inajalisha sana vile huwa unaamka asubuhi. Sana sana mchana huwa inakuwaga ni physical. Usiku sio physical, ni spiritual. Narudia tena.
Narudia tena, mchana ni physical. Mambo mengi tunayafanya ni mambo yetu, ni mambo na mwili. Ni ukweli ama ni uongo? Mchana mimi akili yangu yote inashinda wapi? Kazi. Ni ukweli? Mpaka jioni, alafu usiku spiritual. Ayubu akasema, nisemapo kitanda changu kitanituliza. Hapo ndipo mnafanya nini? Hapo ndipo munitishapo. Kwa sababu walisema mahangaiko na mahangaiko na shughuli za kila siku zimewafanya wanadamu. Yaani mwanadamu akijishughulisha na mahangaiko mingi na mahangaiko mingi, hata inakuwaga kwa Mungu kuongea na wewe. That's why Mungu anangojeaka. Mara nyingi ukisikia Mungu akiongea ni wakati umetulia. Mara nyingi. Na usiku tumevaa nini? Tumetulia. Sasa ni rahisi kufanya kazi na spirit yako. Sasa ni rahisi kukuita. Sasa ni rahisi kukufanyisha kazi. Na ndio maana unaonaga mavitu mingi unafanya. Watu wanaitagwa na wanaenda baka waganga, na unaenda unachanjwa na unarudi. Unaamka asubuhi unapata umechanjwa huko. Unapata umewekewa maalama hapa, hapa wanaekaga hapa, wanaekaga hapa, wanaekaga hapa ama hapa. Tukikuuliza hivi vitu ulikosa na nini, unakosa kabisa. Kumbe uliitwa ukaitika, uliitwa ukaitika na ukaenda na ukafanywa vitu. Hizi kazi zote mnaonaga watu wanazifanya kwa ndoto, hazikuwagi za uongo, zinakuwaga za ukweli. Inakuwaga ni uliitwa na ukaenda. Na mimi nataka nikuambie, ukikimbishwa kwa ndoto, ukiamka asubuhi utapata mapaja yako iko na shida. Na ndio maana unashindaga baadaye, unafanya mguu hivi unasikia, unajiuliza na mimi sijakimbia mahali, sijatembea mahali, rudi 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 usiku kuna mahali. Kuna vitu utajipata ukifanya kwa ndoto. Unajipata umefua, wengine mnashikago mnaenda fulia watu. Mnafua, mnafua. Na ukiamka asubuhi unasikia umechoka. Ulifua, ulifua. Wapendwa, tukilala usiku tunafaa amka asubuhi tumepumzika. Kwa nini unaamkaga umechoka? Umewahi jiuliza swali, kwa nini unaamkaga umechoka? Mwenye anafaa choka asubuhi, mwenye alikuwa kazi usiku. Je, umewahi ona watu wamelala usiku lakini asubuhi wakiamka, maybe kama kwa morning glory ama Sunday morning, mtu analala. Do you know hiyo ni maajabu? Na hakukuwa kazi usiku, alikuwa kwa kitanda usiku. Na asubuhi bado anapata kimtu kilala. Saa 12 mtu analala. Aha, ujue kulifanywa mtu alikuwa kazi ya usiku. Sauli akapeana jina, akafanya nini? Na ni nani aliitwa? Ni mwenye dhambi ama ni mtu ameokoka? Tuangalie kwanza hapo. Mmoja aliitwa ni nani? Ni Kibulevi. Nabii wa kwanza. Nabii wa kwanza wa Israeli. Alifanya nini? Aliitwa na nani? Alikuwa summoned na nani? Na mchawi. Na mara moja mchawi hata yeye naye hakuwa anajua anaita nani. Alipotokezea mchawi akaleta shida. Kwa nini nani umeniambia? Kwani kwa kifupi alipeana jina, mtu akaitwa na akafanya nini? Akaitika. Jina hutumika. Ndio unaona watu wanaandika, nikikuambia kuhusu kuandikiwa jina kwa karatasi izikwe na maneno, iandikwe hivyo kwa chupa, jina yako ina maana sana. Saa zingine ni vizuri kuombea jina lako na kufungua jina lako na kutangaza mahala popote wanatumia jina yangu. Biblia inasema, simama juu tumalize. Heri jina, heri jina nzuri. Pia Biblia inajua uzuri wa nini? Wa jina. Na unaona njia nzuri ya kukuharibu tukishindwa, njia nzuri ni kukuharibia nini? Kukuharibia jina. Sababu jina si ya mchezo. Jina si ya nini? Si ya mchezo. Sasa nataka ujiulize, mtumishi wa Mungu aliitwa na akafanya nini? We are supposed to be sensitive. Somo hili nilileta la kukuambia amka. Saa zingine tunaitagwa na watu hawastahili kutuita na tunaitika.
Baada ya hili wewe kufanyishwa vitu inafaa iishe kabisa, kwa sababu hakuna mtu atakuwa na uwezo ya kukufanyisha vitu vile anataka. Baada ya hii kusumbuliwa usiku, Ayubu akasema ndipo mnanitaabisha. Ayubu anataabishwa kwa ndoto mpaka anasema mpaka nafsi yangu inatamani kukufa, kulingana na usumbufu ambaye anafanywa. Kumaanisha kwamba mpendwa, katika roho unaweza tatizwa vibaya sana, ukachagua kibaya kwa maisha yako, ukachagua kibaya. Na ndio unaona saa zingine wapendwa, unalala ukiwa na furaha, unaamuka ukiwa rangi nyingine. Ulilala ukiwa white, unaamka ukiwa black. Asubuhi unaamka unasikia umechoka na maisha, unaamka asubuhi unasikia sijui nini. Kuna vitu kama imekutendekea. These are attacks. Spiritual attacks. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So lazima tukuwe waangalifu. Mashambulizi hizi zipo. Tukatae kuitikaitika kwa mavitu ambavyo si sawa katika jina la Yesu. Ninaamini Mungu baada ya hii, Biblia inasema ya kwamba utakuwa huru wakati utakapofahamu nini ukweli. Ninaamini kujua hiyo peke yake. Kuna areas hawatacheza na wewe kwa sababu wanasema tayari anajua. Because pia ukosefu wa kujua kunawapatia kazi kubwa sana ya kufanya vitu vingine, kwa sababu haujui. Maana wanasema hata tukikuja tunacheza naye, tunafanya vile tunataka, lakini ajuage ni akina na ni akina na. Inua mikono yako juu, sijui utaomba aje. Chukua nafasi ya kuomba kulingana na vile umepokea neno la Bwana asubuhi ya leo. Shalabazandarababosa. Raundi hii shetani hautatuchezea vile unataka. Wachawi hamutachukua kontroli ya hali zetu na maisha yetu vile mnataka. Hamutatutatiza usiku kwa jina la Yesu, maana tumejua kweli, na maandiko yamesema tutakapofahamu kweli itakuweka huru. Tunatangaza kuwekwa huru kuanzia leo. Maroho za kutuita kwa kifo, maroho za kutuita kwa shida, maroho za kutuita kwa mabaya, katika jina la Yesu tunatangaza hamna uwezo kwanza.
Roho ya ufunuo kwa jina la Yesu.
Tunatangaza hamna uwezo tena
Natangaza uhuru wako Bwana,
katika jina la Yesu.
yako Bwana, uponyaji wa maisha yao.
Baba, ninakutukuza. Baba, ninakuinua, na Baba, ninakuhimidi. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini. Sema amen. Kwa vitu vyote ni moja tu tuliambiwa, msiache mchawi afanye nini? Aishi. Lakini zile zingine kemeni ziende, wafukuzeni, wafanye, lakini mchawi auawe. Kwa nini? Inaonekana huyu mtu anafanya uharibifu mbaya sana. Inaonekana mchawi anafanya uharibifu mbaya sana. Na ndio maana Biblia inasema asifanye nini? Asiishi kabisa. Ninaomba Mungu akukomboe kutokana na attacks zozote zitawainuliwa za kiuchawi, especially attacks za kutafuta control of your mind zisifanikiwe, attacks za kukuwekea magonjwa, attacks za kukuwekea vitu ambazo si sawa, tunakatana nazo. Wapendwa, ninaomba na ninatangaza vile ulivyo mzima na viungo vyote vya mwili wako, hakuna siku nitakutana na wewe eti kuna kiungo cha mwili yako kimetolewa. Natangaza, nimekataa kwa jina la Yesu. Hakuna siku nitakutana na wewe eti hauwezi tembea tena, sijui hata ilifanyika nini. Nakataa katika jina la Yesu. Hakuna siku nitakutana na wewe eti macho yako ilisha nguvu ya kuona. Nakataa katika jina la Yesu. Hakuna siku nitakutana na wewe eti ulikatwa mguu wako. Nakataa katika jina la Yesu. Hakuna siku nitakutana na wewe eti figo zako hazifanyi kazi. Nakataa katika jina la Yesu. Hakuna siku nitakutana na wewe eti akili yako iliharibiwa. Nakataa katika jina la Yesu. Bwana kuhifadhi katika jina la Yesu. Bwana kuhifadhi, Bwana kuepushe na mashambulio ya kuleta uharibifu ya your physical body. Bwana kuokoe Jinsi ulivyo, uishi ukifurahia kimo chako. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, sema amen. Iko jirani yangu mmoja ni fundi, niliona kuna picha amepiga akaweka, nikajaribu kuangalia ni nini nakimbia kwa mawazo ya mtu. Natumai alipata ajali, miaka yote sasa hatembei, akona vitu vya kumsaidia kutembea. Niliona juzi amepost picha mbili, amepost picha moja akiwa amesimama vizuri, alafu ingine hawezi tembea. Wewe unafikiria hiyo ni shida ya aina gani? Eti nilikuwa natembea sasa. Haiye, hiyo nimeikataa kwa maisha yako, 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 na ninatangaza mashambulio ya viungo vya mwili wako havitafaulu, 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 havitafaulu kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, sema amen. Sasa ni vizuri sometimes, wacha tu kuzoea kuombaga tu uponyaji peke yake. Unajua mpaka ukuwe mgonjwa ndio uoje uponyaji. Sasa zingine ni vizuri kuombea mwili wako, na kwamba hakuna kiungo changu cha mwili hata kimoja kitafeli. Hakuna kiungo changu cha mwili kitakuwa na shida kusemekane kinakatwa. Hakuna. Jifunze kuombea hiyo, because hizi ni attacks za shetani. Yes, ni attacks za shetani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na ni vizuri pia in case unajipata we ni mgonjwa na unaenda hospitali ama uko na mtu anakuwa mgonjwa hospitali, you know even the devil can use doctors. Yes, anaweza akawatumia wakafanya tu kitendo tu cha ujinga karibu kitu fulani kwa mwili wako. Tulikuwaga na mshirika mwingine hapa zamani, akawa mgonjwa, sijui alikuwa na ugonjwa gani, akawa anaenda tibiwa, anaenda tibiwa, anaenda tibiwa, anaenda tibiwa, anaenda tibiwa. Ikafika mahali nguvu ya kuona ikafanya nini? Kadisapia. Kukasemekana walimpatia, walimuoverdose madawa. Sijui Kenya walikuwa wanatibu, hawakuwa wanatibu hiyo, wakawa wamempatia madawa kabisa na ni mzito. Baadaye tena ndio wampatie zingine, zikapita na nini? Kapita na macho. Hakukuwa na shida ya macho na hakukuwa anapelekwa kwa sababu ya shida ya macho, alikuwa na shida na mwili, na ilikuwa ni ugonjwa tofauti. Lakini naye shetani naye alikuwa mpangaje? Nitachanganya hao madaktari wakupatie medication mbaya, tupite na macho yako, tukuondolee raha fulani maisha yako yote. Nakatai kwa maisha yako. That's why saa zingine ukiwa na mgonjwa hospitali ama ukienda hospitali ama mtoto yako ama nani, jifunze pia kuombea mwenye atashughulikia mtoto yako. Mimi nimeombea dada hapa, alifanyiwa operation. Baada ya miezi 9 amekuwa na shida na tumbo. Kwenda kufanyiwa scanning, wanasema walisahau nini kwa tumbo? Pamba. The devil is a liar. Unajua watu wanasahau hata hizo tools wanatumia. Unapata hata sijui makasi ilisahaulika kwa tumbo. Tena tena, shetani ashindwe. Shetani ashindwe. Je, unajua tuko na watu wanaendaga wakiwa si hali mbaya hospitali, wakifika huko ndio wanakuwa hali mbaya? Unawahi jiulizaga ni nini hizi? Hakukuwa mbaya hivyo. Kuna siku nimalize na hii. Mama yangu alikuwa mgonjwa na kumbe alikuwa na malaria. Nikafanya makosa nikampeleka kwa dispensary kamoja hapa town. Kumbe symptoms za malaria na za typhoid huwa zinafanya nini? Huwa ni mapacha mapacha. Vile alielezea nini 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 nini, huyu akajua nini? Typhoid. Tulienda na tulirudi tukimbeba. Maana walimdunga sindano. Tukienda kwa nyumba, kila ukimpea dawa anakuwa mbaya. Sijui kama unanielewa. Kila ukimpea dawa nilikataa mara ya pili. Nasema hapa nitapoteza mama, tuna ujinga. Hakukuwa mbaya hivi. Tukaenda sasa, ndo tukaenda kwa mnasi. Wakapata ni nini?
Typhoid. Kishindano kimoja na madawa, siku mbili tatu, mama ako. The devil can also enter doctors, nurses na wakafanya upuzi na mwili ya mtu. Mnafikiria tuko na watoto wangapi walikufa kwa sababu ya mikono ya wadaktari, ya wasaidizi? We really need to pray. Shetani anakutafuta pande yo. You really need to pray. Sijui kama ninakupatia prayer items. Kuna njia nyingi zinatafutaka za kukugonga. So you need to pray. Si Mungu akubariki kwa jina la Yesu. Amen. Mtazamaji wangu umebarikiwa sana. Tuonane tena na wewe jioni kuanzia saa 1 mpaka saa 3 kwa maombi. Umebarikiwa. Amen. Amen.